Hapa tumefika kwenye Amboni Caves, kwenye mapango ya Amboni, mapango ya kihistoria. Yes, so kama unavyoona hapa ni mlangoni kwenye interest. Tuko na brother hapa ambaye atatuguide kwenye safari yetu hii fupi ambayo tutaifanya. Kwa hiyo join us, twende pamoja. Yes.
Okay, karibuni katika mapango yetu ya Amboni. Kwa jina naitwa Mr. Emmanuel, ni mwongoza watalii hapa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo kabla tujaingia ndani, ningependa kuwapa historia fupi kuhusu eneo hili hapa.
Yeah.
Kihistoria, ile eneo lilipata kujiunda kipindi cha Jurassic period ambayo inakadiriwa takriban miaka 150 milioni iliyopita. Maji yalihama kutoka sehemu hii hapa na kuelekea usawa wa bahari, na ndio maana mapango haya yakapata kuonekana. Mapango ambayo tunahifadhi yako 7, lakini tunatumia mapango mawili kama sehemu ya utalii, na mapango haya yameanza kutumika toka mwaka 1964 kama sehemu ya utalii, na kipindi hicho ilikuwa iko chini ya Antiquity Division au mambo malikale, lakini mwaka 2018 mwezi wa 7 Ngorongoro Conservation wakapewa rasmi, na mpaka leo hii hapa wanasimamia mapango yote 7. Pango la kwanza ambalo tunaenda kulitembelea ni pango hili hapa, ndio pango kubwa tunaliita pango la Osale Otango na Paulo Hamisi. Hawa ni wanaharakati wawili ambao walijificha huku ndani takriban miaka 4 toka mwaka 1952 mpaka mwaka 1956. Osale Otango alikuwa ni mwenyeji wa Kenya kabla alikuwa ni Mjaluo. Paulo Hamisi alikuwa ni mwenyeji wa Tanganyika kabla alikuwa ni Msambaa. Jamaa wao walikuwa wakifanya kazi katika kampuni ambayo ilikuwa inaitwa Ambon Limited. Ilikuwa iko chini ya Uingereza. Kutokana na yale manyanyaso ya Uingereza, wakina Osale Otango na Paulo Hamisi waliamua kukimbia kwenye ile kampuni na kuja kujificha huko ndani takriban miaka 4. Lakini pia walikuwa wakitumia dawa ya kichawi ambayo ilikuwa ni invisible, kwamba unaweza kutoka sehemu moja hadi sehemu nyingine pasipo kuonekana. Kwa maana hiyo, hata kipindi ukitoka kwenda kunywa chai kama ni asubuhi, wanaenda kwenye ile kampuni ya Uingereza, wanakaa meza moja na Uingereza na kunywa chai pasipo kuwaona, chakula cha mchana pasipo kuonekana na cha jioni. Ila masharti ya ile dawa ni kwamba huruhusiwi kuwa na mwanamke. Kwa mwaka 1956 Osale Otango na Paulo Hamisi walitoka sehemu hii hapa na kuelekea Lushoto, kijiji kimoja kinaitwa Mtae. Baada ya kufika kule Mtae, walikutana na mwanamke wa kizungu, wakakiuka masharti ile dawa na ile dawa ikashindwa kufanya kazi, na mwisho siku walikuja kukamatwa na kupigwa risasi. Kwa hiyo tunawaenzi wanaharakati wetu kwa kuita pango la Osale Otango na Paulo Hamisi sababu walijificha huko ndani takriban miaka 4. Kuna vituo 13. Kituo namba 1 panaitwa Mzimu wa Mabavu, ambapo wenyeji wa Tanga wanakuja kwa ajili ya kufanya maombi au matambiko, wale wenye matatizo mbalimbali ambao hawajapata watoto, hawajapata wachumba, hawajapata kazi, wanakuja sehemu hiyo na kufanya maombi toka karne ya 16 mpaka leo hii hapa. Makabila hapa Tanga, Wadigo, Wabondei, Wazigua na Wasambaa. Wenzetu wakija wanaingia ndani huko kile chumba, kuna chemba ipo hapo tutaenda kuiona. Kituo namba 1 panaitwa Mzimu wa Mabavu. Wakishaingia kule ndani, basi wanaomba matatizo yao pale, wanapiga magoti, wanaomba matatizo. Wakimaliza kuomba, kama wamekuja na mbuzi au kuku, basi wanamchinja pale ndani, wanaacha ile damu pale, wanaondoka na ule mnyama kwenda kama ni kula na kutoa sadaka sehemu nyingine. Lakini pia wakifanikiwa, pia wanarudi kutoa asante. Baada ya kuomba, wameondoka, wamefanikiwa matatizo, basi warudi tena kutoa asante hapo katika hicho kituo namba 1 ambapo tutaenda kupaona panaitwa Mzimu wa Mabavu. Kituo namba 2 ni kivutio cha kijiografia. Kuna miamba ambayo inakuwa kutoka juu kushuka chini ambayo inaitwa stalactite na mwingine unaitwa stalagmite. Mchanganyiko wa kemikali ambao unaanzia nje, hewa ya carbon dioxide inapochanganyikana na maji maji tunapata tindikali ambayo inaitwa carbonic acid. Ile carbonic acid inafyonzwa na hii miamba ya chokaa. Ndani ya miamba ya chokaa kuna madini ya calcium carbonate. Yanapoyeyushwa ile madini ndio yanasababisha ule mwamba wa stalactite kukua kutoka juu kushuka chini. Madini mengine yakidondoka chini basi yanatengeneza mwamba mwingine ambao unaitwa stalagmite ambao unatoka chini kupanda juu. Kwa stalactite na stalagmite zinapokutana pamoja zinatengeneza nguzo ya asili. Na makadirio ya kijiology wanasema mwamba ule wa stalactite unakuwa sentimita 1 ndani ya mwaka mzima. Kwa tunakadiria ndani ya miaka 100 inakuja kukutana pamoja stalactite na stalagmite na kutengeneza nguzo ya asili. Kivutio namba 3 ndio historia ya kina Osale Otango, tutaenda kuona ile chemba.
Yeah.
Kivutio namba 4 ni taswira, maji yalikuwa yakiondoka kana miguu sehemu miamba ambayo ilikuwa ni laini na kutengeneza taswira tofauti tofauti, kama mfano wa ramani ya Afrika. Ukiangalia hapo unapata kuona hii Kama mfano ramani ya Afrika. Hii imesababishwa na maji. Kwa maji yalikuwa yakiondoka yakawa yanachonga na kutengeneza ramani ya Afrika hapa. Lakini hapa hivi ikiwa kama ni mfano wa kichwa cha simba, pale ikiwa kama ni jicho kama inavyoonekana, hapa ikiwa kama ni pua, na hapa ikiwa kama ni mdomo, sehemu ya taya hii hapa, sehemu ya sikio, na ni yale manywele ya simba tunaita masharubu ya simba. Kwa ukiangalia hapo unapata kuona taswira kama mfano wa kichwa cha simba.
Mm.
Tukiingia ndani tutaenda kuona taswira nyingi ambazo ni mfano kama wa ramani ya kama mfano wa chui aliyelala, sole kiatu, kanisa, kuna mlima Kilimanjaro, kuna kiti cha enzi.
Mm. Mm.
Lakini kuna sehemu nyingine tunapoita airport. Ukipanda kwenye ile ngazi, kuna ngazi ambazo tumezitengeneza. Ukipanda kwenye hizo ngazi ambazo unaelekea kama unaingia kwenye mlango wa ndege, ni taswira hiyo kama mlango wa ndege.
Mm. Mm.
Ukiingia kule ndani unajikuta umemaliza safari katika ile pango la kwanza. Lakini pia tuna njia za masimulizi.
Mm.
Njia ya mkono wa kushoto zamani ukiweza kupita unatokezea stendi mpya ya Kange.
Mm.
Hizo tunaziita ni njia za masimulizi, ambapo wenyeji wa Tanga walikuwa wakisimulia kwamba zamani ukipita njia ya mkono wa kushoto basi unatokezea stendi mpya ya Kange ambayo unaweza kutumia mwezi mzima na ukiweza ya kufika Kange.
Mm. Kufika.
Lakini pia njia ya mkono wa kulia ukiweza kupita unatokezea Mombasa ambayo unaweza kutumia miezi 4 kufika Mombasa.
Mm.
Lakini kwa bahati mbaya njia hizo kwa sasa hivi hazitumiki kwa sababu ile miamba inayokuwa ya stalactite na stalagmite ilienda ikafunga.
Mm.
Lakini pia kuna sehemu nyingine, kuna shimo waliweza kupotea wazungu wawili mwaka 1941. Walikuja wakataka kuingia huko ndani, wakapewa masharti kwamba huko ndani huruhusiwi kuingia ukiwa na mbwa. Wale wazungu wakalazimisha kuingia na mbwa na waliingia wenyewe mwaka 1941.
Mm.
Lakini baada ya kuingia huko ndani, baada ya mwezi mmoja na nusu sasa, waliingia huko ndani wakaenda wakadumbukia kwenye shimo.
Mm.
Baada ya mwezi mmoja na nusu, yule mbwa ambao alikuja naye sasa aliweza kuonekana maeneo ya Kilimanjaro Moshi, lakini wale wazungu hawakuweza kuonekana mpaka leo. Kwa kadri tunavyozidi kuingia huko ndani, tutaenda kuona pia shimo ambalo liweza kupotea wazungu wawili.
Mm.
Lakini pia ndani tuna popo ambao wanapatikana huko ndani. Popo wanatoka wakati wa usiku, wakati wa mchana wanakuwepo ndani kwa sababu ni mnyama ambaye ana uwezo wa kuona kwenye giza. Kwa hiyo huko ndani tutaenda kuona popo, lakini pia tuna taa ziko, sense light zipo, ukiingia taa zinawaka, kwa hiyo unaweza ukachukua picha au ukafanya video yako vizuri ikiwa iko safi kabisa.
Mm. Ah, sasa 2014 nilikuja hapa hakukuwa na haya mambo.
Lakini tukimaliza pango la kwanza, tunaelekea pango la pili ambalo tunaita pango la jinsia.
Mm.
Lina jinsia mbili, ya kiume na ya kike. Kule tutaenda kuona jinsia ya kike.
Sio mchezo. Huku mtu anaishi kabisa.
Kwa hiyo ni taa ambayo ni mbovu hapo.
Ah, hiyo taa.
Hiyo imeharibika, hiyo ni sensor, lakini ukishafika hapa ita sense na kuwaka.
Mm. Hii ina sense.
Ukishafika hapa
Ah, inawaka kweli.
kituo namba 1 ni hichi. Hapa ndipo panaitwa Mzimu wa Mabavu.
Amboni Caves, mzimu wa mabavu.
Ili hapa limewekwa mwaka 2021 pakafunikwa, ili sanamu limewekwa pakafunikwa ili wageni wengine wanakuja kwa ajili ya kufanya maombi, wengine wanakuja kwa ajili ya kutembea.
Hili. Mm. Mm. Kwa waje kufanya. Okay.
Wote tuwe na amani, kwamba huyu anaomba hapo awe na amani, na sisi hapo tunakuja kutembea tuwe na amani.
Mm.
Kwa ndio maana wakafunika hapo Ngorongoro.
Sasa. Mm.
Baada ya kuja basi waliamua kutengeneza hiyo kufunika.
Mm.
Ukiingia huko ndani utaenda kuona kuna baadhi ya vitu, kuna zawadi ambazo ziko huko kama marashi ya Kiarabu, kuna chupa chupa wanaweka huko, kuna damu ambayo sasa hivi zimeshakauka, walichinja mbuzi wakaacha hapo damu.
Mm. Okay. Wow. Wow.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo inatumika sana kufanya maombi, na mara nyingi sana wanatumia siku ndani ya wiki, kuna siku special, japokuwa wanakuja wengine siku tofauti tofauti, lakini siku special ni Jumanne na Ijumaa.
Wanafanya wenyewe matambiko. Mm. Mm.
Wanasema hizo ni siku ambazo wakiomba mambo yao yanaenda sawa vizuri kabisa.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo ni kituo namba 1 panaitwa Mzimu wa Mabavu.
Sawa sawa. Shukran sana. Mm.
Hapo napoona hapo ni huku ndani ndo anapoomba wenyeji wa Tanga.
Mm.
Wanaingia hapa, wanazunguka hapa wote, wanaweza kukaa familia nzima wamezingira ile eneo, kiongozi anakuwepo pale mbele, basi ndio anaongoza ile ibada ya maombi pale ya kuomba kwamba wana shida mbalimbali za kifamilia wanaomba.
Mm. Mm. Sasa.
Basi wakishamaliza kuomba, kwa wamekuja na zawadi, kama unavyoona hizo ni zawadi ambazo wameziweka, lakini wengine wanakuja na